Huwezi ukafananisha mziki wa Diamond na wasanii wengine. Huwezi ukafananisha mziki wa Diamond na wasanii wengine.
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Ya, yani mziki mbunifu kwa ubunifu. Tuzo inaangalia ubunifu na una nini kwenye mziki.
Wengi sasa hivi wanajiuliza maswali mengi sana kwamba labda ni mambo gani ambayo yanamfanya Diamond kama kuonekana kwamba yeye kama ndo ameshikilia game ya muziki.
Kitu cha kwanza unapoongea game ya mziki inabeba vitu vingi sana. Pia management hiyo inabidi hiyo imesimama. Mziki wako mwenyewe una kitu kipya. Ndio maana inachomfanya Diamond aendelee kwenda mbele, management imenyoka, mziki wake umenyoka, kila siku anabuni kitu kipya. Ya, ndo vitu kama hivyo yani. Na idea mpya sana za kimuziki yani. Sisi mashabiki hatutaki kitu kile kile. Shazoea melody zile zile, inabidi mbadilishe yani. Yeah.
Utasikia kwamba Diamond ameishiwa huyo sasa hivi, muda wake umeisha, muda wake umechukuliwa na Harmonize sasa hivi. Kwamba Harmonize kakalia kiti cha kaka yake.
Wewe unaona inawezekana baba akakalia kiti cha mtoto?
Nazungumzia kwenye muziki sasa hapo.
Mimi nakwambia wewe inawezekana.
Kwamba sasa hivi Harmonize kashika kiti cha Big.
Haiji kutokea. Bro, haiji kutokea hicho kitu yani. Muziki anaoimba Harmonize na anaoimba Mondi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti wake uko wapi?
Wewe angalia hata magoma. Wewe angalia utaona tu.
Kwamba magoma ya Diamond hayadumu, ndani ya mwezi mmoja ameshachuja hayo, lakini Harmonize akiachia ngoma ndani ya miaka mitatu minne ndio goma linachuja.
Nani amekwambia? Kamwambia wewe huwezi ukaimba sasa hivi hapa. Moyo wangu uimbe ya miaka gani hiyo?
Ile ya moyo wangu.
Miaka gani ile?
Nadhani kama mwaka 2009 hivi.
Sasa uimbe sasa hivi kipigwa utikisi kichwa hapa. Huwezi ukalinganisha muziki wa Diamond Platnumz na muziki wa mwanamuziki mwingine yoyote yule. Diamond ni level nyingine bro. Yeah, yani kidogo Alikiba angekaza ndo angeenda kulingana pale. Yeah.
Kwa Diamond ni kwamba ameshika game.
Yeah, of course, yeye mwenyewe tunaona vitu vyake vilivyonyoka. Matuzo tu sisi tuna enjoy. Kikubwa si yani tuna enjoy mashabiki. Yani tuzo zinaingia, muziki wetu unaenda kwenda mbele tu yani sisi tunaenda nje, sisi tunaenda kufumua huko. Sisi tuna enjoy bro.
Nje tu.
Sisi ni nje. Sasa hatudili na Tanzania.
Kumbuka Diamond alizungumza kwamba sasa hivi yeye anapambana na wa Nigeria.
Sasa hatupambani nao tena. Wewe umeona tuzo zile. Sasa tuna focus out sasa. Nje kabisa yani.
Niliona juzi Diamond alizungumza kwamba sasa hivi anapambania Grammy.
Sisi ile hatupambanii, tunachukua. Yaani sisi ile hatupambanii bro. Tunaibeba.
Ile tuzo ya Grammy.
Ya, tushafika sasa hivi kule. Yani tumezunguka miaka mingi sana lakini tushafika kule sasa hivi. Yeah.
Diamond ana tuzo nyingi sana lakini tuzo ya Grammy ndo hana.
Of course, lakini sasa si ndio hii hapo iko mikononi. Wewe mwenyewe utaona bro. Utashuhudia.
Mwakani ndo tuzo za Grammy zinatoka.
Yeah. Ya, wewe mwenyewe utaona vitu vizuri havihitaji haraka. Tumesubiri kwa kipindi kirefu, sasa ni wakati wetu sasa na sisi kuenjoy mashabiki.
Unakumbuka mwaka 2021, mwaka 2021 Diamond alikosa tuzo ya BET.
Ya, sasa kipindi kile kwa bado hatujajipata. Sasa hivi si unaona mwenyewe kuna msanii amejipata Tanzania kama sisi Mondi. Sisi tuna enjoy bro. Yaani mashabiki tuna enjoy, hata yeye mwenyewe nahisi anaona tunavyo enjoy.
Kwa hiyo Diamond amejipata.
Amejipata bro. Huwezi ukamfananisha na mwanamuziki mwingine bro. Ya, wanamuziki wote wana nafasi zao, lakini huwezi ukafananisha na ile nafasi bro. Yeah.
Platinum.
Wewe angalia vitu vile. Wewe Wasafi Festival unaziona zile? Wewe unaona vile vitu vile? Msanii gani Tanzania asha kupiga show kama zile?
Wasafi Festival.
Umeiona? Umeziona show zilizopita hizo Wasafi? Yeah, huwezi ukajifananisha zile show tu zenyewe. Kwanza zile ni kama tumelipa bure tu yani. Wewe mwenyewe si umeona vile vitu. Show libidi tupige kwenye huko magrami manini. Sema ndo basi jamaa na upendo na watu yani, ndio maana kazi bwaga hapa pa Tanzania.
Wewe kama shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz unajisikiaje, lakini pia unaonaje unapoona watu wanazidi kuzungumza kwamba Diamond sasa hivi hana ngoma, hana nyimbo ambazo huenda zikaja kumpa tuzo kubwa huko duniani?
Wenyewe si wanaona vitu. Uzuri wenyewe wanaona, si tuna enjoy, si wenyewe wanaona, si hatuongeagi.
Kwamba huwezi kuchukua tuzo unaimba nyimbo Zuena, unaimba Yatapita, unaimba Kitorondo, ngoma hizo haziwezi kukupa tuzo.
Wenyewe wanaimba nini bro? Wenyewe wanaimba nini wanaongea hivyo? Sema sisi mashabiki, si kikubwa tuna enjoy. Vitu vinakuja, tunaenda mule mule bro. Yeah, vitu kama hivyo.
Diamond akichukua tuzo ama Diamond akishinda tuzo yoyote, lazima watokee watu na kupinga kwamba tuzo hiyo ni ya mchongo, Diamond amenunua tuzo. Unadhani kwa nini kila jambo ambalo Diamond analifanya ama analipata lazima watu wapinge kwamba hatuna imani na hilo jambo ama hiyo tuzo ambayo umeshinda hatuna imani nayo?
Sasa hivyo ni vitu vya Kitanzania, sisi si wanafiki tu. Sisi kikubwa tuna enjoy. Yaani si mashabiki ndo tunamwamini. Wewe mwenyewe hata ungekuwa wewe, lazima watu wanakupinga sehemu, wanaamini karia yako, lakini kuna mtu ambaye haamini karia yako. Sisi tunaamini. Wangekuwa wanaweza basi wangechukua ile tuzo yenyewe ya mchongo. Alafu tuone vipi.
Wale wanaosema kwamba tuzo ya mchongo kwamba wangepambana,
Wachukue wenyewe. Wenyewe hawana pia bro. Yeah.
Wanasema kwamba tuzo ya mchongo lakini wao hawana.
Hawana bro. Iko wapi sasa? Yeah, vitu kama hivyo.
Wasanii wengine kutoka Tanzania wanaonaje na wanajisikiaje Diamond anavyoendelea hivi kimziki, Diamond anavyobeba tuzo kila siku, wasanii wengine wanajisikiaje?
Nadhani wanapambana ili kufikia na wenyewe kubeba hizo tuzo. Yeah, inabidi na wenyewe yani wafate nyayo. Of course, yeah, vitu kama hivyo. Watoe vitu vizuri zaidi. Wasanii wote wapo fresh yani. Hamna msanii ambaye hana mbambamba, ni wote wamenyoka. Ila kila mtu ana mziki wake, kila mtu ana management yake ambaye anamwambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Kwa hiyo kila mtu na vitu vyake. Yeah boy.
Wasanii wa zamani wanamuonaje Diamond sasa hivi?
Nadhani yeye ndo anafuata kwenye nyayo zao, sio wenyewe. Yeah. Huwezi ukalinganisha generation iliyopita na generation hii, ni uongo.
Jana bwana, niliona kuna comment moja ya jamaa moja anaitwa Juma, alicomment jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond anasema kwamba Diamond kama unawaaibisha hivi wasanii wa zamani wanaonekana kama walichezea pesa hivi. Hii imekaaje kwako?
Sasa hapo ni mambo ya uwekezaji bro. Hizo hatuingia, uwezi, sisi hatukupangie limit ya wewe kutumia pesa zako. Enjoy, wewe kikubwa una enjoy na sisi tuna enjoy basi. Yani Monde ameamua kuwekeza, wenyewe waliamua kutumia kwa upande ule basi. Kila mtu na itikadi zake za kutumia pesa basi.
Kwamba kila mtu anapata pesa lakini anaitumiaje?
Ya, matumizi ya pesa ndio vitu kama hivyo tu. Yeah.
Kwa hiyo Diamond hawaibishi wasanii wa zamani.
Hawaibishi kabisa. Yeye si yupo kwenye njia yake, ni wakati wake. Kashapambana bro. Miaka mingapi yupo kwenye game?
13 hivi.
Sasa wewe vipi miaka 13 yote bro? Wewe si walikuwepo wengine na wenyewe sio wanapambana. Kila mtu ana nafasi yake bro. Yeah.
Ngoma gani ya Diamond ukiisikiliza ama ukiiona hivi maeneo inapigwa, basi mzee wangu unajisikia good kabisa?
Zote kali. Zote kali. Hamna goma ya kusema hii ikipigwa hii ikifanya, zote kali. Hamna chuma ambayo imepoa hata moja.
Yatapita.
Ukiachana yatapita, zote kali bosi. Yaani ikipigwa mwenyewe lazima uenjoy. Yatapita ende wapi? Wewe kwako amepita. Mzee wangu.
Ukipita mtaani ukasikia mashabiki wanazungumza kwamba Diamond kashapita huyo, Diamond kaishiwa. We kama shabiki wa Diamond unajisikiaje unapoona watu wanasema kwamba Diamond ameishiwa kimziki?
Sisi tunamwamini mwanamuziki wetu, tunamuelewa na tunaona anavyovifanya. Kitu kingine sikimeingia kile umekiona, tuna enjoy sisi. Yeah.
Wasanii wengine wanakwama wapi kumiliki ndinga kali kama Diamond vile nini?
Hawakwami basi tu mipango, kila mtu anachokipenda. Mwingine anapenda kuwekeza kwenye majengo, mwingine kwenye nini. Yule amependa kuwekeza kule kwenye ndinga. Kikubwa ana enjoy, wasanii wote wana enjoy basi. Kikubwa ana enjoy mzee wangu.
Ni kweli kwamba Diamond anavyoweka wazi mafanikio yake, anawatambia wasanii ambao hawana.
Hawatambia, ana inspire vijana wengine kwamba wapambane, mziki unalipa bro.
Sio kuweka wazi kama unatamba hivi kwa wasanii wenzako.
Hautambi pale, yani unaonyesha kwamba mziki unalipa. Inabidi unyoke. Yeah, vitu kama
Kwa hiyo kuweka wazi mafanikio yako ni kufanya inspiration kwa wenzako.
ndio. Ndio.
Tumezungumza vitu vingi sana. Wewe kama shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, unatamani kumuona Diamond mwaka huu kabla hujaisha afanye jambo gani kubwa ili wewe kama shabiki ufurahie kidogo?
Ashafanya. Wewe mwenyewe si umeona? Ashamaliza. Tunaisubiri amalizie Wasafi Festival hapa mjini. Hii vitu kama hivyo tunaisubiri hapa town yani.
Mzee wa kutapeliwa bilioni 4.
Nani huyo?
Za ndege.
Achana na vitu vivyo, huu umbea tu mzee wetu.
Nimetapeliwa bilioni 4 mimi.
Hivi vitu achana navyo tu. Hivyo vitu ni vya kushoto tu.
Kwamba Diamond ndiye mwanamuziki muongo muongo kuliko wasanii wote Bongo hapa.
Wakweli wako wapi? Wakweli wako wapi? Wewe mwenyewe si unaviona vitu. Private engine. Nani ashakukodi?
Napenda misifa huyu.
Sio anapenda misifa. Watu wana hela bro.
Wanawekeza. Au sio? Sawa, bwana.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.